Hatimaye klabu ya Genk anayochezea Mbwana Samatta ama Samagol kama wanavyopenda kumuita mashabiki zake imekabidhiwa taji lao la ubingwa wa ligi kuu ya nchi hiyo inayojulikana kama Jupiler League kwa mara ya 4 tangu ianzishwe mwaka 1988. Genk walitangazwa mabingwa wapya wa Jupiler Pro baada ya kutoka sare ugenini ya bao 1-1 na Anderlecht, huku wapinzani wao wakipoteza mabao 2-0 mbele ya Standard Liège. Kwa matokeo hayo, Genk walitawazwa mabingwa licha ya kubakiwa na mchezo mmoja ambao walicheza jana na kutoka suluhu ya 0-0 kwenye ligi ndogo yaani playoff, na kumaliza msimu huu wa 2018-19 wakiwa wamefikisha idadi ya pointi 52 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote ile. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Tanzania amekikosa kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora mbele ya Mtunisia Hamdi Harbaoui ambaye mabao yake 6 ya mwisho kati ya 7 amefunga kwa njia ya penalti. Mtunisia huyo anayechezea timu ya Zulte Waregem amepewa jina la Mr Penalty kutokana na nusu ya mabao yake 25 amefunga kwa njia ya penalti. Hadi ligi hiyo inamalizika, Mtunisia huyo amefunga jumla ya mabao 25 na Mbwana Samatta amefunga jumla ya mabao 23. Samatta alipata tuzo maalumu ya kiatu ambayo hutolewa kwa mchezaji bora mweusi anayechezea ligi hiyo ya Jupiler. Tuzo hiyo ilishawahi kunyakuliwa na Vincent Kompany wa Manchester City, Marouane Fellaini aliyewahi kuchezea Manchester United na Romelu Lukaku wa Manchester United. Kwa hiyo angefanikiwa kupata na kiatu cha dhahabu, basi Mbwana Samatta angekuwa na tuzo binafsi mbili. Hapa na nukuu: "Sijali sana kuhusu kiatu cha dhahabu kwa sababu tayari ninacho nilichokihitaji. Ubingwa huu ni muhimu sana kwangu kuliko kiatu cha dhahabu," alisema Mbwana Samatta. Ubingwa huo unamfanya Samatta kucheza ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao, na kama atabaki Genk, basi Samatta atakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya mabingwa Ulaya, na huenda basi akakutana na timu vigogo kama vile Barcelona, Juventus, Real Madrid, Man City, Liverpool, PSG na Bayern Munich. Basi tusubiri tuone kama Mbwana Samatta ataendelea kubaki Genk ili tuweze kupata uhondo huo wa kumuona katika ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao, au labda ataondoka. Ni kiasi cha kusubiri. Samatta alinunuliwa na Genk mwaka 2016 akitoka kuipa ubingwa wa ligi kuu ya mabingwa Afrika timu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo nayo ilimnunua kutoka timu ya Simba Sports Club. Basi usisahau kusubscribe.